Azma ya kuimarisha elimu kupitia teknolojia. Kampuni ya kimataifa ya teknolojia Epson imezindua mpango wa kusambaza printer, projekta na vifaa vingine katika shule 80 kote nchini. Mpango huo ni sehemu ya mpango wa Epson wa kutoa zaidi ya printer 800 za EcoTank na vifaa vingine ambavyo vitatumika shuleni na hospitalini katika nchi nane za Mashariki ya Kati na kanda ya Afrika. Wizara ya Elimu hata hivyo imepongeza mpango huo ikisema kwamba utasaidia kutekeleza mtaala wa CBC. Alice Diana na taarifa hiyo.
Zinatazamiwa kunufaika na vifaa kama vile printer na projekta ili kusaidia katika utekelezaji wa mtaala wa CBC kuanzia masomo ya chekechea hadi elimu ya sekondari. Kampuni ya kimataifa ya teknolojia ya Epson inashirikiana na kampuni ya Liquid Intelligent Technologies ambayo itasaidia kila shule kupokea vifaa vinavyokadiriwa kugharimu shilingi milioni 4.9. Kampuni ya Liquid Intelligent Technologies tayari inafanya kazi na UNICEF kuunganisha shule kwenye mtandao kote nchini.
So at Epson, sustainability is at the core of our business. It's at the core of our belief, and we have invested in printing technology that provides a balance between children having the best education possible without impacting the environment in their learning process. So we are working with Epson EcoTank for this because Epson, the EcoTank models, they use heat-free technology, and that is the technology that's used in all our printers. So the printer can print thousands of pages with the ink that's included in the box. So that's about 3 years of ink. For the next 3 years, like the people that are using these printers, they won't have to worry about replenishing the ink. And even when the time comes and they need to replenish, the inks are very available and at a very affordable price.
Kulingana na afisa mkuu wa teknolojia na ubunifu katika kampuni ya Liquid Intelligent Technologies Ben Roberts, ushirikiano huu unawakilisha hatua muhimu katika kuimarisha fursa za elimu kupitia teknolojia.
We do need to make partnerships. We have partnerships obviously with government and with NGOs, but also private sector partnerships of technology companies like this. We see as being the way to achieve universal digital education. And obviously, tools like why printers, right? I mean, if you have internet, then you have access to all the information and knowledge in the world. But you might need to print things, right? You need to worksheets we were hearing about from Rosemary. By having these printers in the school, the school can really use the digital resources on knowledge from the internet. They can use it in the best possible way to make sure that no child, no learner is left behind.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu hiyo, mkurugenzi mkuu wa elimu ya msingi katika Wizara ya Elimu, Dr. Elias Abdi, aliyemwakilisha waziri wa elimu, alipongeza mpango huo ambao alibainisha utasaidia kwa kiasi kikubwa katika kusaidia utekelezaji wa mtaala wa CBC.
The EcoTank printer is not just a tool for printing documents. It's a gateway to creativity, a source of inspiration, and a means to explore the boundless world of knowledge. Let it be a catalyst for innovation and a reminder that the pursuit of education is a journey filled with endless possibilities. So we challenge our young ones to take up technology, because without it, the workplace of tomorrow is different from the workplace of yesterday or today. It keeps on evolving. And therefore, for you to be relevant, now you need to take up this.
Mshindi wa tuzo ya mwalimu bora ya Umoja wa Afrika mwaka 2023, Rosemary Bosibori Onyancha, ambaye ni mwalimu wa masomo ya kompyuta na biashara katika shule ya Moi Forces Academy Lanet, alisifia mpango huo kwa uwezo wake wa kuendeleza fursa za elimu na matarajio ya kazi kwa wanafunzi na walimu.
The collaboration with Epson and Liquid Intelligent Technologies, we are going to have improved engagement. We have seen if we have internet connectivity, we are going to engage students with the virtual labs. We also have activities that we carry out in the hackathon which need printing, like the Tangram Square.
They need to be there in different colors and shapes so that they trigger critical thinking and all that. So the Epson will come in handy. Then when you're handling large classes and not all students are able to see what you're demonstrating, you can use the visualizer for all the students to be able to access and even see and engage with what you are projecting.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.